Yote yawezekana. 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 Mayuti, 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 tumechoka. Tumechoka.
Mama mboga.
Wizi ya Ruto.
Mama mboga.
Ametuzoea. Ametuzoea.
Ah, semeni kitu, semeni kitu hapo hivyo. Ongea kitu, ongea kitu.
Mama mboga. Mama mboga.
Mama mboga ongea.
Mama mboga.
Yeah.
Mama mboga.
Ongea sasa mama mboga.
Mama mboga. Hatuwezi kupoteza mama mboga.
Atuambie kitu mama. Ongea ni kitu. Kulingana na hii maisha. Na John Cena Silver.
John Cena Silver. Kawaida alafu Silver.
Silver, yeah.
Mimi bado na maji. Yaani mama mboga tunataka mama mboga mmoja.
Nani ataongea?
Mama mboga.
Richard
Richard.
Tumechoka. Sisi kama Wakenya, sisi kama Wakenya,
Mama
halo, halo, sisi kama Wakenya tumechoka na uongozi mbaya, maisha mbaya, matako mbaya, tumechoka, tumechoka sana Ruto, tumechoka.
Popote ulipo Wakenya tumechoka. Hata baba alituambia amechoka. Tumechoka.
Alifanya tutoke sisi kama Wakenzi. Sisi kama Gen Z tumechoka na hii maisha. Maisha ni ngumu.
Yeah.
Ambia Ruto kama ameshindwa na Kenya, auze Kenya, ape kila mtu. Sisi anataka kusema tu ukweli.
Yeah, thank you.
Nataka Ruto aende. Ruto amenyanyasa kama mwanamke. Matako yake inataka Pampers. Matako yake inataka Always. Matako, yani kila kitu matako ya Ruto inataka. Amenyanyasa kama mwanamke. Ruto hii Kenya si yake.
Sasa ongea, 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 ongea kwa roho yako, ongea kwa roho yako, ongea kwa roho yako.
Sawa, sawa.
Pole pole.
Kwa majina unaitwa nani wewe madam?
Sawa.
Kwa majina naitwa Mumina Salim, mimi ni Muslim sawa. Lakini sasa life ya saa hii pia bedhe imenyanyasa.
Aje.
Ruto anadaisha mbaya kuniuzia kunitabodi lolo ilikuwa inatoka chwani, anataka kuipiga ikuwe punch sawa.
Saa hii nimenunua 100 hiyo always.
Na maisha ni ngumu sana.
Unaona kwa maisha. Utanunua
Siwezi
bwana. Wacha kutuletea wewe.
Single mother by the way.
Wamama, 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 wamama.
Oya, wamama.
Wamama kiasi kiasi. Nataka kuchukua news moja ya mwisho.
Sawa, mtu mmoja.
Watoto wenu.
Natoka kachwani sawa. Na sasa natoka punch. Mimi kama nadai Ruto tu by the way, mimi kama single mother. Ruto amenyanyasa sana design, mimi nalipa high school, amenifinyilia rent, amenifinyilia school fees, amenifinyilia mpaka nyanya, kila kitu.
Kuja kuja hapa.
Kwa hivyo mimi kama raia wa Kenya nadaisha Ruto aende. Huyu ni mtoi wangu. Mtoi wangu aendi mpaka chuo.
Nyamaza, nyamaza. Ah, we nyamaza.
Nakuja mazeni. Sema mama. Tunataka president azidi atakunyanyasa mpaka na vitabu za
So, yes.
Kama mimi sawa. Tuseme Ruto, wewe umechoka na Ruto. Unataka kama president ametuchokesha kama student sawa.
Embrace, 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 embrace. Just a minute, just a minute. Embrace, embrace, embrace. Just a minute.
School fees imepanda, unaenda chuo na ukuli, unarudi chuo bila kula kiro, bila kukula. Sawa. Sema ongea, wachana nao wakati unapotoka shuleni.
Ongea, ongea.
Hatukunywi breakfast, sema hivyo. Mwambie asubuhi naenda na njaa shuleni. Haukunywi breakfast? Hawaonekana hawakuwa shule.
Uniform, uniform, uniform. Toka. Wewe made. Songa hivi. Tunakuuza sasa hivi uko na pesa underground.
Huyu mtoi wangu hatuna school fees, iko amekuja chuo nashika. Mimi ni single mother, amekuja kwa hao, ananitisha doo ya vitabu na gava hiyo inafaa ichukue ishughulike na mtoi, vitabu, kila kitu.
Gava inaendelea kukuingia ndani na kuingisha vidole kwa
Unaona, huyu mtoi wangu yuko mtaani, amevaa tu uniform kuonyesha sasa yuko shule, but mimi ni single mother, sina chochote. Do yote Ruto ameingiza kombosho, sawa. Always pia amepandisha bei. Huyu mtoi wakati vile anaendelea hatuwezi afford mpaka hiyo do ya always, sawa. Vitabu hatuwezi afford. Sasa huyu mtoi amefukuzwa shule, hiyo nini tax tweet Ruto pia ametoa, tunaomba tu airudisha. Watoi wengi kama hawa wanasafa. Huyu ni mtoi aendi chuo. Huyu nao ni watoto wote hawaendi shule. Madhana kama mzazi bedhe, siwezi afford hii do yote ya kuingiza watu pia kwa gava, unaona. Kwa hivyo pia Ruto anafaa pia ashukishe mpaka watoi kuingia shule pale. Welfare pia inatunyanyasa, yaani kila kitu amenyanyasa. Kama mzazi single mother, sina chochote. Life yangu pia amenyanyasa, rent amenyanyasa, food pia amenyanyasa, la amenyanyasa, yaani mfuko yangu yote ametoa do yangu yote. Kama mzazi na hao watoto wote niko nao, ninaomba pia Ruto pia asikize kilio ya wazazi, unaona, asikilie wanawake huruma na asikize maisha ya watoi na masingle mother.
Tumekuja hapa kwa hapa area ya Mwizi. Tunauliza madeni ya kwanza. Vijana wako kwa university wamesoma.
Watoi wangu ni hao wote, niko na watoto karibu 10 na
Simuende mama yenu awaone mnakula avocado.
hawa ni watoto wangu by the way.
Sasa kitu ya kwanza tunauliza madam, wale vijana wa university umeshapatiwa ile accommodation yao? Hawajapatiwa hiyo. Na kitu ya kwanza tumesikia ID after 5 years, after 5 years utarenew ID yako. Wewe ni Mkenya ama wewe si Mkenya?
Mimi ni Mkenya lakini
Wewe si Mkenya kwa sababu unarenew ID yako kwa nini?
Kwa nini mama yako hakuwa renew ID?
Hiyo nasema mpaka sasa gava imenyanyasa. Naomba hizo vitu zote Ruto anasema nini parliament washukishe, sawa? Na wale wako juu yetu pia wasiingilie sisi watu wa chini.
So sasa tunatafuta msichana mzuri hivi tu mrembo. Wacha huyu madam aongee.